أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين.
اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad.
عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. آمنا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wausieni na kujihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo funguo za kufanikiwa katika maisha yetu ya dunia na kesho akhira. Katika hutuba yangu ya leo nimelenga kuzungumzia uwazi au kuweka bayana malengo katika harakati za mageuzi. Katika harakati zozote za kijamii, katika mchakato wowote, mapambano yoyote ya kijamii, ni lazima harakati kama hizo ziwe na malengo. Lakini malengo kama haya, kwa sababu kama tunavyojua harakati zinakuwa na hatua tofauti tofauti, zinakuwa na stage tofauti tofauti, zinakuwa na step tofauti tofauti. Lakini katika hatua ya kwanza wenyewe wanakwambia ni ile marhala, ni ile step, ni ile hatua ya kuanzisha ile harakati, ya kuanzisha yale mapambano. Kwa hiyo katika kuanzisha mapambano yoyote ya kuleta mageuzi katika jamii, ni lazima kwanza zile harakati ziwe na malengo, kwa sababu harakati zinapokosa malengo, mapambano yanapokosa malengo, mwisho yanaanguka, na hata wale watu waliounga mkono harakati kama zile au mapambano kama yale, kisha mwisho utapata hawako tayari kujitolea kuyalinda mapinduzi yale au harakati zile. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho wakiziona hazina malengo, wanajua hizi hazitowafikisha popote. Kwa hiyo ni lazima harakati zozote ziwe na malengo. Hiyo ni step ya kwanza, ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, sawa, harakati zina malengo. Je, ikiwa hizi ni harakati za kijamii, ikiwa hizi ni harakati na ni mapambano yamelenga kutaka kuleta mageuzi katika jamii, je, malengo haya yanafaa yabaki kwa viongozi wa harakati na mapambano haya, au ni lazima yatolewe, jamii mzima ielewe malengo ya harakati hizi na mapambano haya ni malengo gani? Kwa sababu mara nyingi ukikuta harakati zimefeli, ukikuta mapambano yamefeli, basi ima mapambano kama yale hayakuwa na malengo, ima yalikuwa na malengo lakini malengo yale hayakubainishwa kwa umma. Kwa sababu ikiwa mimi ninadai nataka kuleta mageuzi katika umma, Nataka kuleta mapambano katika umma, mapambano ya kupambana na dhulma, mapambano ya kupambana na unyanyasaji, mapambano ya kugeuza utawala unaotutawala, basi ni lazima malengo yawekwe wazi, umma uelewe kwa kuwa harakati hizi zinaanza wapi, zinafikia wapi. Bila ya hivyo utapata harakati zimeanza, mapambano yameanza, kisha mwisho umma unabaki nyuma na huwa hauko tayari tena kujitolea. Na tuko na mifano mingi sisi, wakati wa mwamko tukiambiwa wa nchi za Kiarabu au nchi za Kiislamu, Ar-Rabiul Arabi, utakuta wananchi wenyewe waliamka kutaka mageuzi, wananchi wenyewe waliamka kupambana. Lakini kwa nini harakati kama zile zilikufa? Kwa sababu kuna watu waliziparamia harakati kama zile, mwisho na watu kama wale walikuwa hawana malengo ya kuutumikia umma na walikuwa hawana malengo ya kuleta mageuzi. Malengo yao yalikuwa ni yale yale kama zile tawala zilizopita. Na ndio mwisho utapata leo unyanyasaji unaoendelea katika baadhi ya nchi ambazo ziliamka kuwaangusha watawala, leo zimerudi katika hali mbaya zaidi ya hali iliyokuwa kabla. Lakini kwa nini wananchi wamenyamaza? Ni kwa sababu wameshaingia katika mchakato wa mageuzi, wameshaingia katika mapambano, mwisho wakaona yale mapambano yamefeli, wamemwaga damu nyingi na hawakujua faida yoyote walioipata. Mwisho waliamua kusarenda, mwisho waliamua kurudi nyuma, na ndiyo leo utapata mwisho hata katika mimbar hawawezi kuzungumzia zile dhulma zinazotendeka katika nchi zao. Mwisho inabaki ni wale mashehe walionunuliwa ndio wanazitetea tawala kama zile. Na hapa kuna mambo muhimu inabidi tuyaangalie, kwa sababu ikiwa harakati kama hii kweli inadai inataka kuleta mageuzi, inataka kuleta mwamko, na mwamko kama huu si wa watu maalumu, ni wa umma kama umma, kwa nini malengo yafichwe? Kwa nini malengo yawe ya siri? Na ndipo hapa unakuta mara nyingine tunaweza kuanzisha harakati katika jamii, lakini jamii kama ile tukawa hatukuwapatia malengo yetu ni yapi, mwisho kunaanza tuhuma chungu mzima, kwa kuwa hawa wanataka kula, hawa wanataka hivi, hawa ni kama wengine. Kwa sababu gani? Wana haki ya kulalamika, kwa sababu lau hizi harakati kama hizi na mwamko kama huu unailenga jamii kweli, basi ni lazima jamii ijue ni malengo gani wanataka kuanza hatua gani na kufikia hatua gani. Ni kwa nini ya malengo kama yale yafichwe? Ima ni kuwa harakati kama hizi zitakuwa hazina malengo, ima ziko na malengo lakini malengo yenyewe ya siri ya kuwanufaisha baadhi ya watu, ima malengo yao ni ya uongo, si ya kweli. Na ndipo tuchukue mfano mdogo wa utawala wa Kizayuni. Utawala wa Kizayuni katika harakati zake kuanzia ulipoasisiwa ulisimama kwenye misingi ya uongo, ulisimama kwenye misingi ya kidhalimu, ulisimama kwenye misingi ya kidikteta. Kwa hiyo hawakuwa tayari kuyaweka wazi malengo yao, na ndipo utapata miaka yote watu walidanganywa, hawa wamedhulumiwa, wamenyanyaswa, wameuliwa sana Holocaust. Lakini ikiwa mtu kweli atainuka kutaka kuizungumzia Holocaust ni kweli imetokea au haikutokea, utapata anapigwa vita. Kwa sababu gani? Kwa sababu utawala wenyewe umesimamia katika uongo kama huu, na wao wanajua wazi huu uongo ukijulikana, basi hakuna mtu atakuwa tayari kuulinda huu utawala. Na hii ndio hatari ambapo sisi ikiwa tutakuwa hatujielewi na hatujifahamu, mara nyingi tunabebwa na mawimbi. Mawimbi kama yale ni kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Na ndipo leo ukiangalia utawala huu wa Kizayuni ulikuwa umefunga macho watu wengi sana, mpaka watu wasomi walikuwa hawajui kinachoendelea Palestina ni kitu gani, na si watu wa kawaida.
Watu wasomi, malekchara, madokta, maprofesa, iwe ni mashekhe. Mashekhe wengine wanachukuliwa mpaka Tel Aviv na wanaisifia Israeli. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ule ukweli na malengo ya Mazayuni ulikuwa haujulikani, au malengo kama yale yalikuwa hayajulikani. Kwa hiyo wao walitupambia kutuonyesha malengo yao ni haya na utawala wao ni utawala umedhulumiwa. Kwa hiyo wao wanastahiki kushika silaha kuwatoa waliowadhulumu, na watu wakaamini. Kwa hiyo utapata harakati kama hizi au mchakato na mwamko kama huu ukiwa umesimamia katika misingi ambayo si misingi ya sawa, basi harakati kama hizi mara zote zinajitahidi juu chini ili kuficha malengo yake. Na harakati kama hizi zinajitahidi juu chini kuwafanya watu wajinga siku zote ili wapate kuwatawala. Kwa sababu sisi mara zote tunafikiria kwa kuwa uhuru ni uhuru wa kimwili peke yake. Kweli sisi hivi sasa hatujakoloniwa na nchi yoyote, sio? Kimwili nchi yetu iko huru, tunaiongoza sisi wenyewe, lakini ukikaa ukaangalia kiuhakika mambo yanavyoendelea, je, ni kweli sisi hatukukoloniwa au la? Tuko chini ya ukoloni mpaka leo, kwa sababu ukoloni sio lazima waje watukalie kimabavu peke yake, wametutawala kifikra. Utapata fikra zote zetu ni fikra zao. Kwa hiyo bado ndio ile ightiyalul aql au ihtiyalul aql, kwa maana akili bado imetekwa, bado imekoloniwa. Sisi fikra zetu zote ni fikra zao, mitazamo yetu yote ni mitazamo yao, kwa sababu bado tumekoloniwa na wale wale waliotukoloni, au tumekoloniwa na hawa wakoloni wa mamboleo kama tunavyoambiwa. Na wao pia huwa wako nyuma ya wale wale, kwa maana hawako huru, hawawezi kufikiria kwa maslahi ya umma, kwa maslahi ya jamii yao, kwa maslahi ya wananchi wa nchi zao. Na ndipo utapata mtu huwa yuko tayari mpaka kuiuza nchi yake kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe, ya tumbo lake au ya familia yake. Ni kwa sababu kuanzia mwanzo ilikuwa harakati zao za kuamka kutaka kuleta mapinduzi, za kutaka kuleta mageuzi, ilikuwa ni harakati zimesimamia kwenye misingi isiyofaa, kwenye misingi isiyojulikana, kwenye misingi ambayo haikuwekwa wazi watu waweze kuielewa. Na hii ndiyo hatua ya kwanza ambayo ni hatua muhimu sana. Na ndipo katika aya niliyotangulia kuisoma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi aambiwa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Unataka kuleta, inaletwa dini mpya, unaletwa mwamko mpya, inaletwa harakati mpya. Kwa hiyo kile tulichokuteremshia wewe wabainishie, hakufai kufichwa kitu, kwa sababu unataka huu umma, unataka kuugeuza, unataka kuleta mageuzi katika huu umma. Kwa hiyo ni lazima wajue malengo yako ni nini. Kwa hiyo wa anzalna ilaika dhikra litubayyana linnas, wabainishie, usifiche kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama anavyosema Sheikh Makarim Shirazi, fada'watuka wa risalatuka laysat bijadida min an-nahiya al-asasiyya wa kama anzalna ala alladhina min qablik. Kweli ukiangalia kimsingi, ukiangalia kiundani risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali haukuwa ni ujumbe mpya, kwa sababu tuambiwa mitume wote waliotangulia pia walipewa ujumbe ule ule aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Lakini faqad anzalna alayka alqur'ana litubayyina linnasi ta'alimahu wa mafahimahu wa tuqidha bihi alfikra alinsaniya liyasiru fi tariqi alhaq ba'da shu'urihim bilmas'uliyati almulqat ala atiqihim. Lakini tumekuteremshia hii Qur'ani Uwabainishie umma, uwabainishie watu, kwanza upate uwainue na kuwanyanyua kifikra. Ukishawainua kifikra, ukishawaonyesha njia ya haki, wenyewe watafuata. Kwa sababu siku zote, na ndipo utapata tawala zote za kidhalimu, kwa nini walikuwa wakipiga vita elimu? Wewe ukisikia mpaka karne ya 18, 19, mpaka Europe ilikuwa wana matatizo, hata maji walikuwa hawajui kutumia. Ukisoma baadhi ya historia utapata kuna mpaka baadhi ya wafalme, baadhi ya watawala, mtu mwaka mzima hata kuoga hajaoga, au nguo za ndani mpaka zimemkatakata, yani habadilishi. Yani watu walivyokuwa wamewekwa ni wajinga, hawajielewi, hawajitambui, hawajifahamu. Ndipo ni rahisi kuweza kumtawala mtu akishakuwa mjinga. Na ndio leo kitu ambacho rahisi tunachokiona, hebu kiangalia hata kwa mtazamo wa mwepesi mwepesi, utakuta tunaweza dhulumiwa na kunyanyaswa miaka 5, kisha mtu yule yule aliyetudhulumu na kutunyanyasa atakuja atupe shilingi 200 200 na 300 tumpe kura zetu. Je, kama mtu kweli ameamka kiakili, kifikra, anajua anachokifanya, anaweza kufanya mambo kama haya? Kwa sababu ameuza umri wake, amejiuza mwenyewe kwa thamani duni kabisa, thamani ambayo haistahiki. Ni kwa sababu bado hakutekeleza ule wadhifa wake inavyostahiki. Na ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, hatua ya kwanza aliambiwa wabainishie watu wapate kuijua hii risala, hakuna kitu kilichofichika. Ujumbe huu ni ujumbe unawahusu wao. Kwa hiyo bainisha, bainisha waelewe ni kitu gani ambacho kinastahiki wakipige makamama, wanastahiki wakiweke mbele katika maisha yao, na ndicho kitakachowafikisha katika malengo mazuri, na ndicho kitakachowaokoa katika mapambano ya maisha yao. Kwa sababu maisha kama tunavyosema siku zote ni tahaddiati, ni mapambano. Kwa hiyo mapambano kama haya ni lazima kila mtu awe macho, awe anajielewa, awe anajitambua, awe anajua kile anachokifanya ni kitu gani. Akiwa hajui, basi mwisho atafeli tu, au mwisho atachoshwa. Na hii ni marhala ya kwanza, na hii ni stepu ya kwanza, ni hatua ya kwanza ambayo ni hatua muhimu sana ya kubainishia umma wajue kwa kuwa harakati kama hizi, wajue kwa kuwa mageuzi kama haya tunayodai ni mageuzi yanayohusu umma kama umma. Kwa hiyo wanastahiki kuyajua malengo yetu ni yapi, na ndo Mtume sallallahu alaihi wa alihi akaambia wabainishie. Hiyo ni step ya kwanza na ni hatua ya kwanza ambayo ni hatua muhimu. Wanakwambia hiyo ni hatua ya intilaq. Tuangalie hatua ya pili kwa ufupi, na hii hatua ya pili ni muhimu sana, na ndipo utapata Mtume sallallahu alaihi wa alihi na maimamu mara nyingi wakizungumza wanasema yule aliyeshuhudia, yule ambaye yuko hapa anasikia, amfikishie na mwingine, kwa sababu kuna harakati zinaweza kuanza na ni harakati zikawa ni mzuri, mapambano mazuri, mchakato mzuri wa kutaka kuleta mageuzi ya harakati kama zile zikawa na malengo mazuri, lakini zikaja kukumbwa na tatizo moja. Tatizo kama hili, ikawa hakuna anayepokea ujumbe ule kuweza kutangaza, kwa sababu ndio ile tunavyozungumzia kuhusu media. Leo media inaweza kukutengenezea uongo na wakaukariri wakaukariri mpaka mwisho na wewe ukaamini. Na ndipo kama wanavyotoa mara nyingine ni visa vya kuchekesha, lakini vina mafunzo ndani. Mtu mara nyingine anaweza kumdanganya mwenzake sehemu fulani kunatolewa kitu fulani. Sasa na yule mwenzake akamwambia mwingine, mwingine akamwambia mwingine, wakafika watu 1000. Mwisho yeye akiona wa kwanza amekwenda, akiuliza nini, ambako kutolewa kitu fulani, wa pili, wa tatu, wa 10, 20, mwisho hata yeye atakuja kuamini ule uongo wake, atasahau kwa kuwa ni uongo wangu. Hii ndo kazi ya media. Wajua, mara nyingine tusichukulie ni kitu rahisi, lakini media ndiyo kazi inayofanya. Na ndipo katika walipotaka kuleta ugaidi wao na uterrorist katika Middle East, katika Mashariki ya Kati, Walijitahidi sana kutumia media na walifanikiwa, kwa sababu wimbi kubwa la media, wewe utapata leo zile media zilikuwa mzuri mzuri, chaneli mzuri mzuri, kina Almanari, kina Almayadini, kina Alalam, zote zilifungwa. Utapata hata kwenye Arabsat pia hakuna, kwenye Nilesat hakuna. Ni kwa sababu gani? Wanaona hizi media zinapambana, mpaka kina Almasira zile za Yaman zote zilikuwa zimefungwa, huzipati. Hata ukidownload katika applications za simu pia utakuta hazifanyi kazi. Walicheza na media zao, na ndio utapata ilikuwa ulimwengu wetu wa Kiswahili mara zote utapata ni Deutsche Welle zile za Kiswahili, sijui ni BBC, ni hizo tu. Sasa utapata ili media zilikuja zikatutawala na zikatutoa timing, mwisho ikawa hujui sasa kukuwa kuna ukweli nyuma ya haya yanayozungumzwa. Na ndiyo kazi ya media. Media inacheza nafasi kubwa sana katika ulimwengu wetu, na wao walifanikiwa pakubwa, na ndipo kuna baadhi ya wakati ulikuwa ukikaa na msomi mkubwa. Mimi mwenyewe nishawahi kukaa na msomi ambaye ni dokta, yuwasomesha chuo kikuu, lakini anavyoangalia mambo yalivyokuwa yanaendelea Syria, utahisi huyu bwana amebebwa na media ya kimagharibi, na ziliwabeba wengi. Ni kwa sababu gani? Sisi tumeshindwa kuichezea media kufikisha ule ujumbe wetu ambao ni wasawa. Kwa hiyo adui anapatiliza. Na ndipo kadhia ya Falastini, kwa nini kwa muda mrefu ilikuwa haijulikani? Wasomi wakubwa wakubwa, iwe ni Europe, iwe ni Amerika, iwe ni Asia, iwe ni Afrika, majority ilikuwa hawajui kadhia ya Falastini. Ni mpaka hili wimbi la mwisho hivi vita vimeanza, ndio leo media, si media hizi media hati kwa kina BBC na Ujerumani pengine na Al Jazeera hati kwa zinaonyesha ukweli. Hapana, media watu kama watu leo waweza kuingia, iwe ni TikTok, iwe ni Facebook, utapata watu wenyewe ni wimbi kubwa linaozungumzia Falastini. Wajua, mara nyingine sisi tunachukulia ni kitu chepesi sana. Leo mfano umpate shekhe ametoa lecture moja mzuri, wewe unaipita tunaona au ameweka message moja mzuri, wewe unaipita, lakini hujui athari mfano ya like au kushare. Maadui wanafanya na ndio wakaweza kuimiliki media. Leo ilikuwa wewe utamuuliza msomi kuhusu kadhia ya Palestina, kwambia mimi sijui. Leo alhamdulillah, baada ya media kufanya kazi ndio kadhia ya Palestina imekuja kujulikana. Kwa hiyo media ina nafasi kubwa sana. Mara nyingine sisi tunachukulia wepesi. Ndio Saidul Qaid, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, katika hutuba zake, hata kuna vitabu vimeandikwa, inazungumzia jihadu tabiyin. Hii ni jihadi moja kubwa sana, ni mapambano, kwa sababu ile marhala ya kwanza, ile hatua ya kwanza na stepu ya kwanza ya kuanza mapinduzi, hata ikifanikiwa na ikiwa na misingi mizuri, misingi imara, ikakosa wenye kubeba zile jumbe na zile meseji kuzifikisha kwa wengine, itakufa ile thaura. Na ndio utapata thaura nyingi, mapinduzi mingi yametokea baada ya kuondoka wale muasisi alikufa. Ni kwa sababu hakukuwa na watu wenye kuubeba ule ujumbe kisawasawa. Ni lazima ujumbe ubebwe na ufikishwe kwa kizazi kinachokuja. Lakini ikiwa itakuwa tunazembea, hatufikishi kisawasawa, basi uongo, thaura zetu, mapinduzi yetu, hata yakiwa ni ya kweli, ni kizazi cha kwanza watafaidika, kizazi cha pili watakuwa hawana watakachokipata. Kwa hiyo ni muhimu sana mambo ya tabyini, hii tabyini, kwa sababu wenyewe anakwambia ni lazima uangalie muktadha alhali, kila sehemu kuna mazingira yake. Wewe tukiangalia nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali alivyoambiwa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad,
Ali Muhammad,
kubainisha, kuweka wazi ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia nafasi aliyoicheza kwa kusema, kwa vitendo. Kuna watu walikuwa wakitoa mashairi kufikisha, kwa sababu kila kitu kina nafasi yake. Leo mpaka hizi komedi, mashairi, wewe unaweza kuchukulia kwa kuwa ni mambo ya upuzi, lakini angalia mashairi ya upuzi leo hayana kichwa, hayana miguu. Ukiingia kwenye magari ndio miziki inayopigwa.
Lakini wale wale wasanii wangetumia ujumbe kupinga udhalimu, kupinga udikteta, kupinga unyanyasaji, kupinga uzayuni, leo ingekuwa message imemfikia kila mtu. Lakini mtu anachukulia ni wepesi, yani hakuna kitu chepesi. Ikiwa mimi sitofanya mimi kama mimi na wewe hutofanya kama wewe, nani mwingine atafanya? Adui atafanya. Na ndipo adui akaweza kuimiliki media. Sisi tunachukulia ni kitu chepesi, lakini kiongozi mwadhamu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani alipokaa na wasanii, akikaa na vijana, akawa yuwawahimiza mpaka kukaandikwa vitabu vina peji karibu 800 au 600 zinazozungumzia jihadu tabyin. Angalia ile step tofauti tofauti, hatua tofauti tofauti ambazo zimechukuliwa mpaka huu ujumbe wa Uislamu kutufikia. Kila mtu alicheza nafasi yake. Al-Imamu Al-Hussein salamullahi alayhi aliposimama ilikuwa ni marhala, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ndiyo marhala ya kwanza kuasisi thaura, lakini Bibi Zainab akachukua jukumu la kutufikishia na Al-Imam Zainul Abidin salamullahi alayhima. Sasa utapata kwa sababu kila mtu alicheza nafasi yake na ndio ujumbe ukatufikia. Na ndio ni muhimu sana kila mmoja wetu abebe mzigo na majukumu kama haya, ahakikishe kwa kuwa ujumbe umemfikia kila mtu. Na ndipo mara nyingine unaulizwa, kwa nini nyinyi mashia munavaa nguo nyeusi? Kwa nini munafanya masir? Kwa nini munaenda ziara ya 40? Unakuta maswali tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya mambo yanapokaririka ni message inafika. Ndio shekhe jana akizungumza kabla ya miaka 20, ukikuta katika masiri watu 5, 6, 10, leo alhamdulillah tumepata watu 500 na watu 1000. Ni kwa sababu media imefanya kazi. Lau ingekuwa media ikufanya kazi mpaka leo tungekuwa watu watatu. Kwa hiyo usione wewe kuishare message mzuri, kushare ujumbe mzuri ukaona ni mambo ya upuzi. Hapana. Mboni mambo yasiyokuwa na kichwa na miguu tunashare mara nyingine. Mara nyingine mambo ya kuchekesha chekesha hayana ujumbe aina yoyote, tunakuja tunayashare. Au mara nyingine utampata msichana kwa sababu amevaa hijabu, amependeza, basi anazirusha. Wewe angalia hizo like na zile comment utakazoziona mpaka utashangaa. Mara nyingine mpaka comment zinaweza kufika mpaka 1000 yani. Wewe mpaka unajiuliza, sawa umevaa hijabu ndio ujianike kwenye mitandao? Na sisi tunashare. Kwa nini yale mazuri ambayo ya kufikisha ujumbe hatushare? Kwa hiyo ikiwa tunataka kuitetea kadhia yetu, kadhia ya mapinduzi ambayo tumeletewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, kadhia ya mageuzi tulioletewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, tukitaka kuifikisha, Al-Imam Al-Hussein alitufikishia kwa kumwaga damu. Kina Bibi Zainab na Al-Imam Zainul Abidina walitufikishia kwa kusema mpaka mbele ya dhalimu, na wakamwambia wazi kwa kuwa huwezi kuufuta utajo wetu. Kwa hiyo sisi ni lazima tutekeleze kwa vitendo. Kila mmoja ahakikishe ujumbe wa Al-Imam Al-Hussein salamullahi alayhi umefika kila sehemu, kwa sababu adui anajitahidi juu chini. Wale wanaokumbuka utawala wa Saddam ulivyoangushwa, ziara ya kwanza ya 40, mashallah watu wakajitokeza, lakini angalia media mbovu zilivyofanya kazi, ikawa zinajitahidi kutaka kutangaza uovu. Kuna milipuko, watu wanauliwa, watu hivi. Walioko ndani ukiwauliza wakwambia la, hakuna tatizo, tumetoka Najafu mpaka Karbala hatuoni milipuko. Utasikia kweli sehemu fulani kumetokea tatizo fulani, lakini zile media zilitaka kufanya vile kwa sababu gani? Kwa sababu lile tukio lisitangae. Lakini alhamdulillah umma pia ulifanya kazi, na hivi sasa sio media yao peke yao inafanya kazi, kwa sababu umma kila mmoja pia anatumia media yake kama yake kufikisha ujumbe. Kwa hiyo kila mmoja abebe ujumbe kama huu ili aweze kufikisha kweli thaura al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi iweze kumfikia kila mtu, kwa sababu leo tukitaka kuitekeleza kweli thaura al-Imam al-Hussein tuangalie thaura ya Gaza, ndugu zetu wa Falastini. Ile pia ni thaura. Tena ni thaura pia ambayo imesimama katika misingi ya kutaka kuleta mageuzi na kusimama katika misingi mizuri ya Uislamu. Ni ile ile ule mchakato ulianzishwa na Al-Imam Al-Hussein salamullahi alayhi, leo umekuja kutekelezwa na Gaza. Kila mtu sasa ndo ameanza kuikumbuka ile message na ujumbe wa Al-Imam Al-Hussein. Leo watu wengi wanauzungumzia ujumbe wa Imam Hussein salamullahi alayhi kutokana na mambo yanayoendelea Gaza.
Lakini mimi na wewe kwa nini kisha tuwe tumenyamaza, hatuyazungumzii mambo yanayoendelea kule? Kina Ali Karbala leo pia wanauliwa Gaza. Kwa hiyo pia ni lazima kila mmoja wetu abebe ujumbe kama huu ili thaura al-Imam al-Hussein salamullahi alayhi iweze kumfikia kila mtu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآله عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآله، وصل على علي أمير المؤمنين.
اللهم
صل على محمد وصل على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة.
وآله. اللهم
صل على محمد
وآله.
وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين، ومحمد بن علي الباقر، وجعفر بن محمد الصادق، وموسى بن جعفر الكاظم، وعلي بن موسى الرضا، ومحمد بن علي الجواد، وعلي بن محمد الهادي، والحسن بن علي العسكري، والحجة القائم المنتظر المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات. تابع بيننا وبينهم بالخيرات. اللهم أصلح ذات بيننا وألف كلمتنا وثبت في قلوبنا الإيمان والحكمة.